Tugeukie masuala ya kisiasa. Mgombea urais kupitia chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma Hashim Rungwe amechukua fomu ya kuwania nafasi hiyo katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC jijini Dar es Salaam na kuwafanya wagombea urais waliokwisha kuchukua fomu hizo za NEC kufikia wanne baada ya vyama vya UPTP, DP na TLP kuchukua fomu hizo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuchukua fomu hizo, Rungwe amesema ni vema wale wanaowania nafasi za uongozi kuacha malalamiko pale wanapokosa fursa hizo. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia ametuandalia taarifa ifuatayo.
Na hapa simama kumbukumbu kubwa iko chini hapa. Herufi yako kwa herufi kubwa.
Mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma Hashim Rungwe akiwa ameongozana na mgombea mwenza Idrisa Abbas Hussein katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuchukua fomu ya uteuzi wa wagombea urais. Baada ya kupokea fomu ya uteuzi kwa wagombea urais, mwenyekiti wa Chaumma Hashim Rungwe amewaomba wananchi kumpa ridhaa ya kuongoza nchi na kuwataka wale ambao hawakuchaguliwa kuwa watiifu.
Nia, lengo na madhumuni ni kutaka kuwatumikia Watanzania wenzangu ili tuweze kusonga mbele kutoka hapa tulipo, kusogea mbele kwenye matumaini mazuri zaidi. Kwa wale wenzetu ambao huko nyuma wameshika hizo nafasi, wengine wamekuwa wabunge kwa kupitia vyama, wapata na uwaziri, wakati huo wanakiona kwamba chama ni kizuri tu. Sasa wakati huu pengine wanachama wenzio wamesema, wewe sasa upumzike, wanalalamika. Wasio na tabia ya kulalamika, watu watawatafsiri tofauti. Watu wataona kwamba hawa ni watu wenye tamaa ya maisha yao tu, wala hawana nia ya kuwatumikia.
Fomu kwa ajili ya uteuzi kwa wagombea urais zinatakiwa kurejeshwa katika ofisi za NEC tarehe 21 mwezi huu, huku wagombea hao wakishauriwa kurejesha fomu hizo siku 3 kabla ya siku ya mwisho kwa ajili ya uhakiki. Nazareth Ndekia, TBC.